Naam, barabara kabisa. Ni siku ya kihistoria kama siku nyingine yote ile, ikiwa hii leo ni siku ya mashujaa. Rais Uhuru Kenyatta aliongoza maelfu ya Wakenya kwenye kilele cha sherehe za siku kuu ya mashujaa katika uwanja wa Nyayo hapa jijini Nairobi. Ni sherehe za pili kufanyika chini ya serikali ya Jubilee, ambapo rais na naibu wake William Ruto waliweza kuzungumzia mafanikio ya serikali ya Jubilee. Aidha, wameweza vile vile kuyamulika na kuwashukuru Wakenya wengi waliohusika katika kuendeleza taifa hili, kama anavyotuarifu Ali Manzu. Ni sherehe zilizopuuzwa na viongozi wakuu wa upinzani.
Ni umati uliojitokeza kushuhudia sherehe za mashujaa mapema hii leo, huku kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta akiwasili mapema baada ya saa 5 mwendo wa asubuhi. Ni sherehe za kwanza chini ya sheria mpya ya mashujaa iliyotiwa sahihi mapema mwaka huu ili kuwatambua mashujaa katika nyanja mbalimbali.
We gather today at this MASHUJAA Day to celebrate our heroes and heroines, the men and women who through their acts of courage and compassion define the essence of Kenya and its people.
Huku ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu serikali ya Jubilee kuchukua hatamu, hotuba ya rais iligusia zaidi mafanikio aliyoafikia kufikia sasa, haswa katika maendeleo ya taifa.
We must, all leaders, we must seek to bring all Kenyans together.
We have already connected over 11,000 schools to the power grid and are adding dozens more every week. We are also working to ensure that all hospitals and dispensaries have electricity so that they can adapt technologies that save lives. Foremost are the large-scale infrastructure projects that we have initiated that will accelerate our country's economic development.
Kando na kawi, swala la usalama liliangaziwa kwa kina, huku serikali ikiendelea kuitisha ushirikiano na wananchi. Rais Kenyatta alitoa mifano ya mashambulizi ya Gikomba, Westgate na mengineyo, huku akiwataka Wakenya kukumbatia mfumo wa nyumba kumi.
Tuungane katika mradi huu sasa wa nyumba kumi. Kila mtu awe mchungaji wa jirani wake. Kila mtu ajue ya kwamba jirani yake ndio anaweza amlinde.
Na wakati taifa likiwa na kiwango kikubwa cha vijana waliokosa ajira, serikali ilizungumzia mbinu mbadala kuwawezesha vijana kujiajiri wenyewe baada ya kupewa mafunzo.
My government's 1 million artisan training program will connect trainees to job opportunities in medium and large projects. My government's commissioning of 60 technical colleges with 40 more to come is testament of our belief that not all paths to success pass through universities.
Rais alihimiza vita dhidi ya ufisadi, akiwakemea wanaotoa na hata kupokea mlungula, sio katika afisi za serikali pekee, bali hata sehemu nyingine, kuwa ni tabia inayovunja sera za utawala bora. Kutoka kwa uzalishaji wa kawi, uimarikaji wa miundo misingi, swala la ufisadi, bila kusahau vita dhidi ya ugaidi ni baadhi ya mambo ambayo Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwaelezea Wakenya kwamba serikali kamwe haijazubaa katika kuhakikishia usalama wa kutosha kote kwa wananchi na hata kuimarika kwa biashara katika ile hali ya kuinua uchumi wa kitaifa, hususan katika siku kama hii ambako Wakenya walisherehekea sikukuu ya Mashujaa. Kutoka kwangu sina la ziada. Mimi ni Ali Manzu nikiripotia KTN Leo, Nairobi.
Na barabara kabisa, ikiwa tungalipo kwenye sherehe za mashujaa, ni kwamba sherehe hizo basi za mashujaa zilihudhuriwa na maelfu ya Wakenya kutoka matabaka mbalimbali, huku maafisa wa usalama wakiimarisha usalama wa Wakenya waliohudhuria sherehe hizo. Wakenya walitumbuizwa kwa densi na burudani kutoka kwa vikundi mbalimbali, huku basi wanakwaya ama wale wanasarakasi pia wakihusika katika kuwavunja mbavu wale wote waliofika katika uwanja wa Nyayo. Mohamed Mahmud basi na maelezo zaidi.
Kila aliyewasili alikaguliwa vilivyo na maafisa wa usalama, hasa ikizingatiwa visa vya ugaidi vilivyokumba Kenya hapo awali. Si uwanjani pekee ambako maafisa wa usalama walikuwa macho, bali hata katika majengo yaliyozunguka uwanja wa Nyayo. Katikati mwa wananchi vilevile maafisa wa usalama hawakubahatisha usalama wa Kenya.
Pale rais alipowasili, shangwe na nderemo zikatawala uwanja wa Nyayo. Maelfu ya wananchi na wageni waliojumuika wakafurahia ustadi wa vikosi vya wanajeshi wa Kenya wakionyesha umahiri wao. Gwaride lao likiwatumbuiza kwa kuambatanisha mitindo ya kutembea, kiguu bandika, kiguu bandua. Naye rais akakagua gwaride la heshima ili sherehe hiyo ianze rasmi. Vijana kwa wazee wote wakatumbuizwa kwa mitindo mbalimbali. Muziki wa kizazi kipya ukatawala uwanja huo. Mama huyu hakuweza kuficha furaha yake. Kama wasemavyo, alifuata mkondo na kucheza kwa mdundo huo, wanasarakasi wakiwatumbuiza na kuacha viongozi na vicheko sihaba. Kuna wale walioshindwa kuficha jinsi wanavyotazama siku hii, huku uzalendo wa jamaa huyu ukidhihirika katika miwani anayoitumia. Watoto waliofika hapa vile vile wakafurahia jamaa hawa waliojipamba kwa rangi za uzalendo mwilini mwao. Rais Uhuru Kenyatta amewataka Wakenya wote kwa jumla kuzingatia amani na vile vile kutochochewa kisiasa na kuishi kama Wakenya wa taifa moja. Mohamed Mahmud, KTN, katika uga wa Nyayo, Nairobi.
Naam, kaunti mbalimbali za humu nchini pia ziliadhimisha na kusherehekea siku hii ya mashujaa kwa njia tofauti. Mwanahabari Hussein Mohamed anatupa taswira kamili ya jinsi sherehe hizo zilivyoandaliwa.
Mjini Mombasa, hafla ya mashujaa ilinoga huku changamoto ikitolewa kwa wapwani kuwatambua mashujaa wao, mfano marehemu Ronald Ngala, Mekatilili wa Menza na Profesa Ali Mazrui. Wahusika wakitakiwa waweke kumbukumbu itakayofaidi kizazi kijacho. Swala la vijana kutumia mihadarati hivyo kuzidisha visa vya uhalifu nalo lilishutumiwa, huku Gavana Joho na kamishna wa kaunti Nelson Marwa wakiahidi kushirikiana kukabiliana na janga hilo.
Watu wote ambao walikuwa na mchango wao katika uhuru hawatoweza kutambulika, na ndio kunakuwa na zile narrative na kasumba kwamba sisi peke yetu tumepigania uhuru, wale wengine wote hawakupigania. Lakini sisi tunasema lazima katiba itekelezwe in letter and spirit.
Kule Voi katika kaunti ya Taita Taveta, wakazi waliojumuika kusherehekea siku hii ya mashujaa walipata kumwona mama huyu ambaye anafanana na mkewe Rais Margaret Kenyatta. Grace Elizabeth alionekana kuwa kivutio kikubwa kwa wenyeji mjini Voi, huku wakieleza ari yake.
Love to see Margaret, tuonane na yeye, tuzungumze na yeye.
Kule kaunti ya Kisii, katika sherehe ya mashujaa, onyo lilitolewa na gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae kwa wanaume ambao wanahusisha watoto wadogo kuendesha ukahaba mjini Kisii.
For those of you men who may be abetting this practice and allowing the young ladies to come to the streets, just watch out.
Nako kule Kakamega, wananchi walipata fursa ya kuona vikosi tofauti vikionyesha umahiri wao, huku gavana wa kaunti hiyo akitaka ushirikiano kwa viongozi wote pamoja na kuhakikisha amani katika kaunti hiyo. Hatimaye kule Nyeri, wakongwe walionekana kuhudhuria hafla hii teule, huku swala la ukulima likitawala pakubwa sherehe hizi, na gavana wa Nyeri Nderitu Gachagua akiwaahidi wakazi kuwa bei za majani chai zitawekwa kwa kiwango cha wastani. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo, kwingineko Wakenya wengi wana mitazamo mipya kuhusu wanaostahili ili kuwa kwenye orodha ya mashujaa. Mwanahabari wetu basi Lofty Matambo anatuletea makala maalum kuhusu mama mmoja aishie na mumewe aliye na ulemavu wa macho mtaani Kibera. Ingawa fauka ya yote hayo basi ama kutoweza kuona, ameanzisha makao ya watoto mayatima katika eneo hilo. Jirani zake basi wanamuona kama shujaa.
Painamapo ndipo painukapo, methali inayoweza kupigiwa mfano mema yanayopatikana kwenye kituo cha Future Stars Development Center kwenye mtaa wa mabanda na matope wa Kibera. Peris Anyango maarufu Mama Agi kwenye tendo alifanyalo kila siku, tendo limpalo kuitosheleza roho yake, malezi ya watoto mayatima na pia wasiojiweza.
Watoto iko wengine mimi napata through chief, Anaweza kuniita, alafu ananieleza story ya huyo mtoto, alafu ananipatia barua, tunakuja naye hapa. Niko na 10 wale hawana wazazi na niko 4 wale wako na wazazi lakini wajiwezi.
Mama Agi alianza na watoto 7 kwenye nyumba yake mwenyewe, ila usamaria wema ukamlemea na kutafuta mbinu mbadala.
Nilijaribu kwenda kwa chief, chief akanipatia sehemu kidogo, nikarudi nikatafuta pesa kidogo kidogo, wengine pia walinisaidia mpaka tukajenga.
Fauka ya hayo itakayokuacha kinywa wazi ni historia ya familia yake anayodai kumchochea kuanzisha mradi huu. Bila ufadhili wa mtu ambao hadi sasa umempa mvulana mmoja masomo hadi kidato cha 3.
Bwana wangu alipiga na wakora usiku kama alitoka kazini. Sasa aliumia mpaka akakuwa kipofu. Ikawa watu wengine ndio walinisaidia mpaka watoto wakaenda shule. Agi alisema, mami, vile tulisaidia na watu wengine, tunaweza jaribu tusaidie watoto wachache vile sisi tulisaidiwa.
Janet Awori ni mwalimu wa kujitolea ambaye alipitia mikononi mwa Mama Agi hadi kumaliza kidato cha 4 na ana kila sababu ya kumuita shujaa wake.
Alinisaidia hadi nikamaliza form 4 yangu, nikapata grade C plain.
Lakini mbali na Janet, katika siku hii ya mashujaa, jirani zake na wanaofaidi wanamtizamaje Mama Agi?
Mama ni shujaa kabisa, tena ako na nguvu, tena nampenda sana, ako na roho. Watu wengi hawana roho kama yeye.
Ni shujaa. Huyu mama ni shujaa. Shujaa kabisa baba.
Wakati Kenya ikiwakumbuka walioumwagia damu uhuru wa nchi kama Kapenguria 6, hata wewe siku ya leo unao uamuzi wa kuingia kwenye madaftari ya mashujaa. Ushujaa usiojali ukwasi wa mali, ushujaa wa kutumia kichache ulichonacho kuwasaidia wasiojiweza bila kujali wa kukupa shukrani atatoka wapi.
Mungu ndiye atanilipa, na mimi naomba tu Mungu ndiye anipatie uzima kila mara, ndio nifanye hii kazi, nitafutie hao watoto chakula.
Kivyao, shujaa ni yule anayeyafanya mema ya kujitolea kwa hali na mali kwa ajili ya jamii yake. Je, unaye shujaa wa kizazi cha leo mtaani kwako? Lofty Matambo, KTN Leo, Nairobi.
Naam, swali zito bila shaka. Je, shujaa wako ni nani katika siku ya leo? Tukiwa tungalipo kwenye masala yanayofungamana na mashujaa na watu ambao wamesimama kidedea katika taifa letu la Kenya, maafisa wa polisi hushikilia wajibu muhimu sana katika kuimarisha usalama wa taifa na raia na hata mali kwa ujumla, kando na kuhakikisha kwamba kuna utulivu na amani humu nchini. Lakini je, umewahi kuwachukulia vipi au kuwatizama kama mashujaa? John Juma anaripoti kumhusu afisa mmoja wa polisi ambaye ni shujaa, kwani aliamua kutumia maneno katika kutuliza ghasia badala ya kutumia mtutu wa bunduki.
There is respect to life. Na kwa sababu Mungu alitupea uwezo wa kwamba tuweze kuchunga maisha ya wananchi. Wakati hiyo niliona ya kwamba nikitumia nguvu pengine nitaumiza watu wengi, na pia wale askari nilikuwa na wao pia wanaweza kuumia on that process. So I used my initiative to see that I beat this war kutumia maneno.
Kuongea ndiko kusikilizana na maneno matamu humtoa nyoka pangoni ni methali ambazo zinaweza fikiriwa kuwa kinaya kwa afisa wa kupambana na ghasia GSU, lakini ndizo mbinu ambazo Joseph Musyoka Nthenge aliyekuwa kaimu superintendent wa polisi alitumia kutuliza vijana waliokuwa wakiandamana na kuzua fujo mjini Nairobi wakati wa ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007.
Kwa nini tuchukue mikono kazi ya mtu mwingine tunataka kuifanya? Sawa sawa? Na hii Kenya tumeijenga kwa muda mrefu. Kwa nini tunataka kujaribu in one day? Msitake tupigane. Mimi sitaki vita.
Mazungumzo ambayo hayakuleta utulivu pekee bali pia yalimpa sifa, tofauti na wenzake waliokata kauli kuwa dawa ya moto ni moto. Japo Nthenge hajaorodheshwa miongoni mwa mashujaa wa Kenya,
Wakati nilifanya ile kazi na nikatambulika, nilipewa tuzo ya shujaa wa mwaka wa 2008 na United Nations Person of the Year.
Umoja wa Mataifa umeshamtuza kuwa shujaa aliyetumia mbinu ya mazungumzo kuleta utulivu na amani.
It's a message to the people, to the government, that it should recognize its own people before they are recognized elsewhere. So nashukuru kwa sababu nilipewa hilo tuzo, na pia mwingine pia atafutwe apatikane, na atapatikana bila shaka.
Leo hii taifa linaposherehekea siku ya mashujaa, Nthenge ni kamanda wa polisi kaunti ya Kilifi. Anakariri kuwa mazungumzo ni silaha bora zaidi ya silaha zote kuleta suluhu katika jambo lolote, na huo ni ushauri wake kwa polisi wenzake.
It is not always you resort kupigana. Resort to dialogue first, and then you bring this person closer to you so that you can get what you want from him.
Hata anapoendeleza shughuli zake afisini na kutoa ushauri kwa wakuu wengine wa polisi walioko chini yake, Kamanda Nthenge na maafisa wake wanahitajika kuonyesha ushujaa zaidi.
Let us all embrace peace to see that kila mwananchi katika nchi yetu ya Kenya anaishi kwa amani.
Shujaa ni wewe na kazi uifanyayo na jinsi uifanyayo kwa njia bora, si kuleta manufaa kwako mwenyewe, bali kuleta manufaa kwa jamii na sifa kwa taifa na ulimwengu kwa jumla. John Juma, KTN, Kilifi.
Naam, barabara kabisa. Kwa sasa basi, mtazamaji, tuweze kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili, ndiposa basi tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno shujaa. Shujaa ni mtu jasiri katika kukabili mambo. Mfano katika sentensi, mashujaa katika fani mbalimbali wametuzwa na kutambuliwa kutokana na michango yao katika taifa la Kenya.
Unatazama KTN Leo.
Fahamishwa kwamba polisi wa vitengo vya ATPU na wale wa Flying Squad sasa wanadai hongo ya shilingi 100,000 ili kumwachilia Ali Aden Omar ambaye alishikwa wiki chache zilizopita. Ali Aden amekuwa akizuiliwa kinyume cha sheria pasi na kufikishwa mahakamani tangu alipokamatwa siku ya Jumatano wiki iliyopita. Familia yake sasa imetoa wito kwa inspekta mkuu wa polisi David Kimaiyo na mashirika ya haki kuweza kuingilia kati swala hilo. Mwanahabari wetu Mohamed Ali na maelezo zaidi.
Hii ndiyo iliyokuwa picha yake ya mwisho akibururwa katikati mwa jiji la Nairobi na polisi wa vitengo vya Flying Squad na ATPU. Tangu kukamatwa kwake siku ya Jumatano wiki iliyopita, Ali Aden Omar hajafikishwa mahakamani kwa tuhuma zozote. Tumebaini kwamba amekuwa akizuiliwa kinyume cha sheria katika vituo vya polisi vya Starehe, Muthaiga, Kilimani pamoja na makao makuu ya ATPU, huku familia yake ikizidi kuhangaishwa. Polisi waliomkamata kwa tuhuma za ugaidi sasa wamegeuka na kuonyesha mienendo iliyo kinyume na kanuni za utendakazi wa idara za usalama. Maafisa hao ambao wanatumia nambari ya simu ya 0786 548748 wanamtumia Ali Aden kama chambo kwa kumtisha nduguye Ali awatumie shilingi 100,000, la sivyo wamuue.
Afisa, habari yako? Ali yuko wapi? Ako patia ndo yeye niongee yeye. War Ali. Meesha haddaan ka soo baxaynaa marka lacagtay kaa rabaan 100,000 miya? Marka ma ku deynayaan ma taqaan 100-ka markaan keenno ma kusii deynayaan? Ilaa Monday ah. May maanta muhiim maanta intay ku deynayaan 100-ka u keenaynaa marka ofisaaga ma taqaan meeshaan u iman lahaa ii sheego. Meeshaan imaanayo ofisaaga xaggee waa meeshaan imaanayo. Ha. Bila yaqaan miya? Haye. Adiga mashookaaga ma taqaanaa kuwaas leeyahay hadda ofisaaga ii dhib ofisaaga. Uri ofisaaga la hadlay. Halo. Habari yako? Sijui nataka nikuje huko alafu tumeleze mambo iko namna gani? Nikuje?
Pesa ni anataka pesa ngapi hawa nasema?
Hadi
Hao ile pesa ameitisha ni pesa ngapi?
nafikiri mliongea na Ali kuhusu
Kuhusu hiyo. Haya, wacha nikuje, wacha nikuje. Halo ofisa. Nakuuliza sijui mimi nikuje wapi? Nikuje Fly Squad ama nikuje kwa Antiterror?
Mungu sasa hivi.
Mimi sasa natoka tu hapo karibu Uhuru Park natoka.
Uko kwa sasa hivi.
Nataka kutoka huko.
Usiende mahali ingine ukifika hapo Nairobi area. Si unajua Nairobi area?
Nairobi nimejua.
Nairobi area hapo tu mahali ali hapo.
Mahali Ali.
Hapo tu ukiingia kwa traffic.
Hapa kwa gate.
Ukifika hapo piga mimi simu.
Sawa sawa, haya haya. Nikuje huko kwa hiyo nini Antiterror hapa kwa ofisi yao.
Wewe ukikuja hapo ukifika hapo piga mimi simu nitakwenda.
Nilete 1,100 hiyo, anasema Ali.
Nani?
1,100 anasema Ali, nilete hiyo.
Hata leo hapo.
Ako hapa lakini nilete pesa hii 1,100 hiyo.
Ndio nakwambia ukifika hapo nipigie simu.
Okay, sawa.
Ukifika kwa gate tu hapo kwa hiyo ya kuingia tu traffic nipigie simu.
Okay, sawa sawa, haya.
Kati ya maafisa hao watano ni wawili tu ndio wanaotambulika kwa jina zao za kwanza. Mmoja ni Musyoka na wa pili ni Ibrahim. Niko job bwana. Wewe pia uko job bwana. Licha ya kupiga ripoti kwa afisa mkuu anayehusika na malalamiko kama hayo Leo Nyongesa na aliyetoa amri kwa polisi hao kukamatwa na OCS wa Central, hadi sasa bado hawajakamatwa. Utata wa kukamatwa kwa Ali Aden unaaminika kutokana na mzozo wa ardhi kati yake na mfanyibiashara mwingine anayedaiwa kutumia fursa hiyo kumhangaisha na polisi kwa kiegezo cha kuhusika na ugaidi.
It's a matter of cardinal concern if indeed there are still elements within the police service who are resorting to extortion as a means of fighting terrorism, because it can't work. It's never worked before, it's not going to work. The police who are holding him will have been in complete violation of his rights, and he's free to seek remedial measures once he's released from court. So we will do everything we can to work with IPOA, to work with the police to make sure that he's released as soon as possible.
ATPU na Flying Squad wanatajwa kama moto wa kuotea mbali na wanaoua na kuibia raia kwa mtutu wa bunduki na ukiukaji wa haki zao. Hizi ndizo sura za maafisa hao husika waliodinda kujitambulisha wakati wa operesheni hiyo. Familia ya Ali Aden inataka watetezi wa haki za binadamu kuingilia kati kwa kuwa usaidizi kutoka kwa afisi ya inspekta mkuu wa polisi imeonyesha kukosa makali. Kwingineko, katika kituo cha polisi cha Shauri Moyo, watu kadhaa wanazidi kuzuiliwa na polisi kinyume cha sheria, huku baadhi ya polisi wakitumia fursa hiyo kuitisha milungula. Miongoni mwa waliokamatwa ni Abdul Fatah Hussein aliyekamatwa kwa kosa la kufuga ndevu na kuonekana kama mwana Al-Shabaab. OCS wa Shauri Moyo anadaiwa kuwa miongoni mwa maafisa wanaohangaisha raia katika maeneo hayo. Mohammed Ali, KTN Leo.
Na mtazamaji, tukiachana na taarifa hiyo, tuelekee mahakamani ambapo mahakama ya juu nchini Uganda imefutilia mbali uamuzi uliotolewa na Baraza Kuu la Kitaifa la Elimu nchini Uganda lililosema hapo awali kwamba hawaitambui shahada ya gavana Mombasa Hassan Ali Joho iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Kampala. Akitoa hukumu hiyo, Jaji Stephen Musoto wa mahakama hiyo ya Kampala alisema kwamba uamuzi kwa baraza hilo la elimu nchini Uganda lilipata shinikizo na mwingilio kutoka nje kabla ya kutoa uamuzi huo. Jaji huyo alisema kuwa baraza hilo halikuwa na uwezo wa kufutilia mbali au wa kuzuilia cheti cha kibinafsi kilichotolewa na chuo chochote kikuu nchini Uganda kwa mujibu wa sheria. Jaji huyo pia alitoa uamuzi kwamba baraza la kitaifa la mitihani nchini humo lisiingilie mambo ya shahada ya Gavana Hassan Ali Joho pamoja na kutaka baraza hilo basi ligharamie gharama ya kesi hiyo.
Kombe la GO TV Shield. Mashabiki hao walianza kurushia wachezaji mawe na hata chupa katika uwanja huo baada ya Sofapaka kufunga bao la pili. Mwanahabari Lin Wachira ametuandalia taarifa hiyo kwa kina zaidi.
Well, 87th minute of the game, and I think there's trouble at the stadium at the moment.
Mechi ya nusu fainali ya GoTV kati ya AFC Leopards na Sofapaka ilisimamishwa katika dakika ya 87 baada ya mashabiki kuzua fujo na kuingia uwanjani huku wakilazimisha polisi kutumia vitoa machozi. Sofapaka ilikuwa imepachika bao la ufunguzi katika dakika 26 kupitia Enoch Agwanda. Mashabiki wa Ingwe walionekana kujawa na ghadhabu baada ya Jacob Kelly
A good turn of the ball back. I think Jacob Kelly tried to be fancy about it with a back heel.
kupoteza nafasi murwa ya kusawazisha dakika chache tu baada ya Joseph Shikokoti kulishwa kadi ya njano. Bao la pili la Sofapaka lilipachikwa wavuni na Ekaliana Ndolo
Oh, it's a left foot turn that gets into the net. And it is Anthony Eliakani.
kupitia free kick baada ya James Tuma kumchezea visivyo Enoch Agwanda. Timu hizi mbili sasa zitasubiri uamuzi wa kamati ya rufaa ya michezo maarufu kama IDAC ili kubaini mwelekeo wa mechi hiyo.
But you know very well.
Hapo awali timu ya Rangers ilifuzu kwa fainali kupitia mikwaju ya penalti. Mechi hiyo kati ya Rangers na Western Kenya iliisha bila timu yoyote kuona lango la mwingine licha kuwepo kwa nafasi nyingi za wazi. Ililazimu mechi hiyo kuamuliwa kupitia mikwaju ya penalti huku jumla ya mikwaju 22 ikipigwa. Peter Mwachi na Collins walipoteza mikwaju yao dhidi ya West Sugar huku Evans Bengo wa Western akikosa kupachika mara mbili.
Bengos is stopped and Rangers are into the finals.
Rangers waliibuka washindi na magoli 10 dhidi ya magoli 9 ya West Kenya. Lin Wachira, KTN Michezo.